إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma darasa al-ashir, darasa letu la 10 leo katika silsila ya durusu za sharh 40 Nawawi ya Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Uthaymeen rahimahullah. Tafadhal Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: ورسله، أي أن تؤمن برسل الله جل وعلا، والمراد بالرسل من البشر، وليان بأنه يعبر برسول الله برسول ويعبر بنبي، فهل من معنى هما واحد؟
Naam, darasa letu lisimama wa rusul. Tuko tunazungumzia an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli katika hadithi ya Jibril. Kama kuna mtu ambaye hakufuata darsa, bado tuko kwenye hadithi ya pili ambayo ni hadithi wanaita hadithu Jibril, na baadhi ya wanazuoni wanaita hadithu maratibul iman, hadithi ya tabaka za iman. Alipoulizwa akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hapa tunafika wa rusulihi. Naam. Kwa hivyo anasema imani birusul inalokusudiwa ar-rusul min al-bashar. Tunaposema al-imani birusul hawaingie malaika, kwa sababu malaika wanataja kwenye kipengele chao kwamba watuminu billahi wa malaikatihi. Kwa hivyo hao wanatoka, ni imani al-murad birusul. Waliyu'lam bi annahu yu'abbir birrusuli wa yu'abbir bin nabii. Na unaposema rasul unasema amemta an-nabii, lakini anasema je, maana yake ni moja? Hii ni changamoto inapenda kuwa kwenye tafsiri za hadith au tafsiri za Qur'an al-Karim baina ya wanazuoni. Ni maswala ambayo wametofautiana kwayo. Unaposema fulani ni rasul, yani Muhammad Rasulullah, na unaposema Muhammad Nabiyullah, je, umesema kitu kimoja au umesema kitu tofauti? Faljawab,
فالجواب: أما في القرآن فكل من ذكر من الأنبياء فهو رسول، فكلما وجدت في القرآن من نبي فهو رسول، لكن معنى النبي والرسول يختلف، والصواب فيه أن النبي هو من أوحي إليه بشرع وأمر بالعمل به ولكن لم يؤمر بتبليغه، فهو نبي بمعنى مخبر، مثاله آدم عليه السلام أبو البشر، نبي مكلف لكنه ليس برسول لأن أول الرسل نوح، أما آدم فنبي كما صح ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم.
naam, Sheikh anasema ya kwamba kila aliyotajwa ndani ya Qur'ani kuwa nabii ni mtume. Lakini pia Sheikh sasa amekuja muallif amekuja kukataa kauli yake, na ndio maana tunawaambia watu lazima kufundisha Au kuwa sheikh au kuwa mwalimu, napenda hili jambo muwe makini. Profesa anapoingia chuoni, university, sekondari, hata primary school, anapofundisha yale mambo ya ndani ya kitabu, sio kwamba amemshinda yule elimu yule aliyetunga kitabu, lakini pia anaweza kudiriki kosa ambayo aliyotunga kitabu amekosea. Kwa hivyo lazima usome zaidi ya vitabu kimoja, viwili, vitatu, kadiri ya uwezo wako. Hapa kuna point. Na tukumbuke kwamba Sheikh Uthaymeen alitoa darsa ya hichi kitabu msikitini Qasim, wanafunzi wake wamoja wao wakasajili, wengine kwa kuandika kwa sauti, kisha wakatengeneza kitabu ambacho ni mukhtasar wa darasa zake msikitini. Sheikh hakuwa anasoma hichi kitabu yeye alikuwa anasomewa mutun, anasherehesha. Katika kunukuru nilishakariri hichi kitabu, nilishakisoma, nimekimaliza. Nimekuja kukuta kwamba kuna baadhi ya mambo wanaandika, hata ukimsomea shekhe huenda asikubaliane naye, ila likiraji. Lakini pia kuraji, shekhe anaposema miraji ya kitabu, sio kwamba shekhe ana kutubu nyingi, sio kwamba kila kimoja anakituma paji pari paji. Anakuwa na wanafunzi muqarrabin, adhkiya, nushata, ambaye anawaaminia zaidi, ambao wanamsomea au anapitisha murajaa sari'an. Kwa hivyo shekhe unapomletea kitabu, shekhe, darasa zako tulishatengeneza kitabu, sio kwamba na kidurusu tena, hapana, anapita tu mururan kiraman, anapita juu juu. Hapa amesema kwamba kila mtume aliyotajwa ndani, nabii aliyotajwa ndani ya Qur'ani fahuwa rasul. La, na yeye amekuja kuvikataa hapa chini, kwa sababu Adam alitajwa ndani ya Qur'ani ni nabii, lakini sio rasul, na yeye amethibitisha hivyo. Kwa hivyo kauli yake ya chini inapinga kauli yake ya juu. Ndio maana tunakariri, hakuna mtu anaweza kuwa alim kupitia Google, hakuna mtu anaweza kuwa alim kupitia YouTube, hakuna mtu anaweza kuwa alim kupitia hii elimu bitalaqi. Hii elimu inapatikana kwa kunukuru. Hii elimu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alifanya kwamba ni iqra, soma, lakini unasoma kwa mwalimu, sio kwa kujisomesha. Tunakwenda vizuri? Na ndio maana hii elimu bado inakwenda kwa sikio na mdomo na jicho. Hii elimu ya Kiislamu inaenda kwa sikio, kwa mkono, kwa kuandika, kwa jicho, kwa kutazama, na kwa mdomo kusikia na kuuliza na kusema. Ukisoma hichi kitabu utaenda wrong. Ndio bado unasikia kwamba hizo ikhtilafu ulama zinatokea wapi? Huyu anasoma naelewa hivi na huyu anasoma naelewa hivi. Google haujui ni nani aliandika, Google haikosoi haya mambo yetu. Mfano hizi darasa zangu nikienda wrong, wakizitia ku Google inakuwa ni darasa tayari, hakuna wa kunikosoa, hakuna kunirekebisha. Lakini hapa unaweza ukanirekebisha. Si jambo la aibu au la maajabu. Shekhe yuko anafundisha hapa, mwanafunzi akainua mkono akamrekebisha, akamkumbusha. Sometime kuna wakati hata msongamano wa mawazo na maneno unaweza ukamchangia shekhe akasema makosa, sio kwamba hajui au akawa hajui, sababu hakuna, si kwamba kukaa hapa ndo ni baharul ilm, elimu yote umeikusanya. Kuna mambo yanatupenya, kuna mambo tunasahau, kuna mambo hatujui. Hilo tulikubali kama mashekhe. Na ndio maana Ibn Abbas anasema kwamba qaulu rajulu la adri fima la yadri nisfu ilm, mtu kusema kwamba hajui, kule kwanza kujua kuwa hujui ni elimu na yenyewe. Wajinga wanajua kwamba kila kitu wanakijua. Ndio maana Imam Shafi anasema kila nilipojadili aliman, nimejadili ulama 40 nikawashinda, jahil mmoja kaniangusha chini. Jahil anakuambia mimi najua, huwezi kunigeuza. Jahil anakushinda hapa. Pakija mtu mjinga hapa, unamwambia aya na hadithi, yeye analeta Kiswahili chake, anaingilia huko, anatokea huko, mwisho anaonekana mshindi, mjuzi sana kuliko watu wengine. Kwa hivyo anasema kila nabii ni rasul. Yakhtalif wasawabu fihi anna an-nabii huwa man uhiya ilayhi bishari' wa umira bi'amal bihi. Anasema kwamba ukweli ni kwamba nabii ni kila mtume aliteremshiwa wahi na akaamrishwa kutangaza. Wa in lam yu'mar bitablighihi fahuwa an-nabii bima'na mukhbir. Anasema hata kama hakulazimishwa kutangaza, lakini inakuja kama umepewa message na ukulazimishwa kutangaza, hiyo message ina maana gani? Ni masala muhimu sana.
Mimi nimepewa message, na hiyo message sio lazima kuifikisha. Sasa ina maana gani? Mfano hivi nikikupa ujumbe mpelekee fulani, si ndio? Halafu fulani nakwambia hapana, lakini wewe ujumbe usiufikishe, ni usutwa, ni udaku wanaita, ni umbea. Ina maana gani kama nimekupa message alafu nakwambia usifikishe? Lakini hii kauli mimi sitegemei, kwa kuwa sikuwa kwenye darsa Sheikh anapotoa, lakini sitegemee kuwa ni kauli ya Sheikh Uthaymeen. Tulikariri, kuna mizozo ilipenda kuwa katika hii jamii mara nyingi. Mtu akitoa fatwa ya Sheikh Albani, sijui Uthaymeen, Bin Baz, ukisema na anajifanya yeye anajua kuliko Albani, anajifanya kuliko Uthaymeen. La, hapa tuko kwenye darsa. Sio kwamba wale mashekhe waliotufundisha Madina wanajua kuliko Ibn Taymiyyah, lakini kuna kauli za Ibn Taymiyyah walikuwa wakituambia hii kauli sio sahihi, ni marjuu. Haimaanishi kwamba amekuwa shekhe kuliko Ibn, amefanya muraja, akafanya tawafuq baina al-adilla, akatoka na makhraj. Nitakuja kuwapa kauli ambayo ni sahihi ninayojua mimi kwamba ndiyo tofauti ya nabii na rasul. Mithaluhu Adam abul bashar, yani Adam ni kwamba ni baba wa binadamu, au alikuwa ni nabii, lakini wanasema hakuwa rusul kwa sababu awal rusul ni nini? Imekuja kwamba ulil azmi min rusul, dalili zinathibitisha kwamba rasul, mtu aliyoitwa rasulu wa kwanza hakuwa Adam, ni Nuh alayhi salatu wassalam. Na tusikadirie kwa muda mrefu sana miaka iliyopita baina ya Adam na Nuh, lakini chini chini miaka 1000 iliondoka. Kwa hivyo katikati hapa hapakuwa rasul. Rasulu wa kwanza ni Nuh alayhi salatu wassalam. Fanabii fa Adam fanabii kama sah dhalika an nabii sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alithibitisha kwenye hadithi kwamba awali rasul alikuwa ni nani? Lakini palikuwepo mtu kabla yake, kina Idris alikuwa kabla ya Nuh, nadhani alikuwa Adam alayhi salatu wasallam katika mitume tunaowajua kabla ya Nuh pako Idris, walikuwa ni mitume wa Allah subhanahu, ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawakuwa mitume. Kwa lugha ya Kiswahili ukisema mtume na nabii inakuja kwa maana moja, lakini kwa lugha ya Kiarabu ni tofauti. Kaulu sahihi ambayo tumeisoma chuoni na ni mutawatir kwenye aqwalul ulama ni kwamba nabii ar-rasul huwa man uhiya ilayhi, rasul ni mtu ambaye aliteremshiwa wahyi juu yake, wa umira bitablighihi, na akalazimishwa kuja kuitangaza. Kwa maana anapopewa wahyi na kitabu ana sheria yake, haje kufuata sheria ya nabii aliyotangulia au rasul aliyotangulia, kama vile tulivyosema tuliposema kwenye kutub, nadhani tulishafika kwenye kutub au la, tuminu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli. Tulizungumza kwamba je, vitabu, sheria zilizokuja kwenye vitabu vilivyotangulia ni wajibu kwetu? Tulitoa kaulu ine ambazo zinathibitisha hiyo manhaji, yani sheria zilizokuja kwenye vitabu vya mitume waliotangulia, mfano kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano. Kwa hivyo hapa kuna masala muhimu inapaswa tuwe makini. Mtume rasul anayopewa risala, anapewa kitabu chake na sheria yake na analazimika kuitangaza. Lakini nabii anaweza kuja kuongoza kwa sheria iliyoikuta, ima ya rasul au nabii. Sio lazima pewe kitabu, lakini akisha kuwa nabii lazima afanye tabligh, waila kazi yake ni nini? Huo nabii ataupewa kwa nini? Yani ar-rasul hana nabii sio lazima awe na kitabu, rasul lazima awe na kitabu na awe na dini yake na manhaji yake na mwenendo wake na sheria zake, wa alaihi wajib tablighu. Ama nabii anaweza si lazima, anaweza akapewa wahyi, Jibril akamteremkia, akapewa suhuf. Suhuf ni tofauti na kitabu. Kitabu ni kitabu kamil, suhuf inaweza kuwa ni kurasa kama zile alizopewa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, zile sheria 10 haikuwa mtaurati, ziliwekwa mtaurati baadaye, lakini alipewa amri 10 ambazo ilikuwa ni risala kwa watu. Kwa hivyo nabii anaweza asipewe kitabu, Na nabii sio lazima pewe sheria yake, bali nabii ni mtu aliyetumwa baada rasul, fatrat ma baina rusul, anakuja kufata sheria ya rasul aliyokuwa. Tunakwenda vizuri? Anakuja kufata sheria ya rasul aliyokuwepo, sio lazima apewe risala, sio yani kitabu bimaana kitabu na, lakini yu'mar bitabligh, lazima ni mtu aliyefikisha sheria ya nabii au rasul aliyekuwa kabla yake, na inaweza akawa rasul katikati nabii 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 nabii, wote wanakwenda. Fa idha halaka nabii, Mungu anaweza kumtuma rasul akiona idha iqtada alaihi adharura, akiona kwamba labda hii sheria imekuwa expire. Kama sidhani kama mfano nimeutoa unaeleweka. Ndio tofauti ya rasulu na nabii. Annabii huwa man umira bitabligh walam yursal walam yunzal ilayhi alkitab au sharia khassa bihi, ni kwamba ni mtu anayekuja baina ya rasul na rasul, anakuja kutengeneza na kutangaza sheria iliyokutwa. Tunakwenda vizuri? Hii ndio tofauti baina ya rasul na nabii, na ndio kaulu rajih baina alulama kwamba arrasulu lazima yunzal ilayhi alkitab wa sharia khassa wa yu'mar bitabligh. Ama an-nabii huwa yu'mar bitabligh walakin yahkum bisharia man kana qablahu la min ad-darura an yu'tiya au yunzal ilayhi alkitab. Nadhani iko wazi. Mwenye atakuwa na sual au na tadakhulati pako mashekhe hapa, akiwa na kauli tofauti anaweza kunisaidia hata baada ya dars akiwa na nadharia, lakini hiyo ndio najua kaul arrajih. Naam.
إذا قال قائل لماذا لم يرسل؟ فالجواب لأن الناس
Na hii masala unaweza ukairejea kwenye kaul kitabu cha Manaa al-Qattan, Ulum al-Quran al-Manaa al-Qattan, Ulum al-Quran al-Manaa al-Qattan, amezungumzia hii masala kwa upana. Naam.
فالجواب لأن الناس في ذلك الوقت كانوا أمة واحدة قليلين وليس بينهم اختلاف، لم تتسع الدنيا ولم ينتشر البشر، فكانوا متفقين، فكفاهم أن يروا أباهم على عبادة ويتبعوه.
Naam. Naam. Kuna masala kwamba kwa nini Adam hakupewa risala au kina Idris hakupewa kitabu? Ni kwamba kana nasu ummatan wahida. Kana nas ummatan wahida fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirin. Tunakwenda vizuri. Kabla ya Adam ya Nuh, Mwenyezi Mungu anaweka wazi kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma moja, walikuwa na mila moja, hapakuwa shirki, hapakuwa bid'a, hapakuwa nini, hapakuwa nini. Watu walikuwa hawajawa na YouTube na Google na nini na mengineyo. Kwa hivyo kana nasu ummata wahida, umma ulikuwa ni kitu kimoja. Fabaatha Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma nabii. Kwa hivyo tunakwenda vizuri, mnasikia ile kauli, hakutuma rusul. Mwenyezi Mungu hakusema ndani ya Qur'ani hapa ile kauli yangu ambayo nimesema kuwa ni sahihi, Surat al-Baqara, hakusema kwamba fabaatha Allahu rusul, la, fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirin. Kazi ya nabii ni kuja kubashir khairi na kunadhir watu, kuwatahadharisha na makosa wanayoyafanya. Yaani ni mjumbe anayekuja kutahadharisha watu wasitoke kwenye mwenendo na mstari uliokuwepo, lakini haji na sheria. Kwa hivyo walipotofautiana na muda umepanuka, ule ule mfano ambao niliotoa. Kwa hivyo kuna mambo yanakuja yanatokana na sheria iliyokuwepo. Kwa hivyo sheria ilipokwenda, sheria iliyokuwa wakati wa Adam, hapakuwa dharura ya kutia sheria, hapakuwa watu hawakuwa wahalifu, hakuna mtu alikuwa anafikiria kubaka mtoto wa miaka miezi 6, miaka 6, 10, 12. Vile visa mnasikiaga kwenye radio, unasikia mtu amebaka mtoto wa miaka 5. Hizo akili zilikuwa hazijawa mbovu kiasi hicho. Bangi zilikuwa hakuna, droge, heroin, hii mirungi, watu walikuwa hawajaanza kula mirungi, mujarabu, alikasusa zilikuwa hazijaanza hizi, ndio zinawachanganya watu hao. Mtu akitoka alikasusa anafanya maajabu, na alikasusa alikasusi, naam, wanaitagaje kasusi. Mungu atustiri sana. Febre ya upande wake, hata kote ya nguvu zake hawezi kuijua. Watu wajanja huwa wanapimaga, anajua hapa mimi siwezi, acha nimchomeke fulani.
Sisi tunakwama kwa sababu tunajifanya kila kitu tunajua, na mtu kumwona anajifanya kila kitu anajua, mwisho wa siku hajui lolote. Naam.
وأول الرسل نوح عليه السلام وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم. واعلم بأنك ستجد في بعض كتب التاريخ أن إدريس عليه الصلاة والسلام كان قبل نوح عليه السلام، وأن هناك بعض آخرين مثل
Shaithun.
كل هذا كذب وليس بصحيح.
Naam.
فإدريس بعد نوح قطعا. وقد قال بعض العلماء إن إدريس من الرسل في بني إسرائيل لأنه دائما يذكر في سياق قصصهم، لكن نعلم علم اليقين أنه ليس قبل نوح، والدليل قول الله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Naam.
وقال جل وعلا: ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، فأرسلهم الله وهم القمة وجعل في ذريتهما النبوة والكتاب. فمن زعم أن إدريس قبل نوح فقد كذب القرآن عليه أن يتوب إلى الله من هذا الاعتقاد.
Naam. Vitabu vya tafsiri vingi vinataja kwamba Idris alayhi salatu wassalam alikuwa ni kabla Nuh, lakini hakuwa ar-rasul. Shekhe sana namaanisha wale watu wanaosema kwamba Idris alikuwa ni rasul kabla Nuh. Hii inakwenda mbali na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulil azmi na rusul wanaanzia kwa Nuh na ndio rasuli wa kwanza. Kwa hivyo katika vitabu vya tarikh na vitabu vya tafasil kama Qurtubi, unajua kuna baadhi ya vitabu vinafanya siyaq ya qasas, vinafanya siyaq ya qasas sana, vinazungumzia kama kitabu cha Imam Qurtubi, tafsiri ya Imam Qurtubi huwa analeta Israiliyati nyingi, visa vingi, hadithi nyingi, na ndio maana unakuta hakuna jamii hata moja na kifanya kama manhaj. Lakini kuna vitabu ambavyo vimejitahidi kumili upande wa tafsir kwa kutegemea hadithi na wama sah min al-ahadith wal qasas kama Ibn Kathir, na ndio maana tukuta kwamba ni kitabu cha manhaj sehemu nyingi kwenye jamii tofauti au university tofauti za kidini. Kwa hivyo Sheikh anasema kwamba mtume wa kwanza ni Nuh, hilo halina shaka, na ndio mtume aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna mitume wanazungumziwa kabla Nuh. Ukisema kwamba Idrisa ni mtume kabla Nuh, inakupelekea kukataa kwamba Nuh sio mtume wa kwanza. Tofauti Sheikh ambalo hakuweka wazi ni kwamba je, Idris alikuwa kabla ya Nuh? Anasema ni kabla ya Nuh qat'an, lakini dalili pia hakuna. Hakuna dalili inayoonyesha kwamba Idris alikuwa ni kabla ya Nuh au ni kabla baada ya Nuh. Ndio Idris, wanazuoni wengi wa sunna wanasema kwamba alikuwa ni baada ya Nuh, alikuwa ni Bani Israil. Kwa nini? Mara nyingi habari za Idrisa zinatajwa kwenye kutubu Bani Israil, lakini zinaweza zikatajwa pia na alikuwa ni kabla ya nini. Kitu cha kujua ni kwamba Idrisa hakuwa rasul, alikuwa nabii. Haina ulazima kujua kabla Nuh au baada Nuh, kwa sababu hakuna dalili inayoonyesha kwamba alikuwa ni kabla Nuh au baada Nuh. Istinbatu ya wanazuoni wanasema kwamba kwa kuwa Waisraeli wanamtaja sana kwenye vitabu vyake, yamaanisha kwamba alikuwa katika historia ya muongo wao, na muongo wa Bani Israeli walikuja baada ya Nuh. Ni msallam, haina shida. Kwa hivyo anasema hivi, anasema Idrisa baada Nuh qat'an. Hii ni waqad qala ba'd al-ulama ana Idrisa min ar-rusul min Bani Israili li'annahu daima yudhkaru fi siyaqi qasasihim. Hakuna dalili inayoonyesha kwamba Idris alipewa kitabu, ni baadhi ya wanazuoni. Lakini pia Sheikh anaposema qat'an, qat'an yusidu al-yaqin, lazima takuna hunaka dalilan. Qat'an bile unaposema hiki ni kitu qat'an, una aya au hadithi. Naam, anasema kwamba anaweza kuwa ni rasul, lakini kaulu sahihi ni kwamba sio rasul. Idris ni nabii kabla Nuh, baada Nuh hakuna shida, kwa sababu hana sheria ambayo tunaijua na hana kitabu ambacho tunakijua. Lakini na'lam ilma al-yaqin annahu laysa qabla Nuh. Sheikh anasema sawa na mlaja aliyoufanya, ana imani ya kwamba sio kabla Nuh, ni kabla Nuh. Anasema aya inna auhaina ilayka kama auhaina ila Nuh wa nabiyina min ba'di. Hakuna dalili ya kwamba inamaanisha kwamba Idrisa hayumo.
Lakini wahyi wa kwanza ulianza na Nuh. Ni dalili ya kwamba sio rasul, lakini sio dalili kuwa sio nabii, kwa kauli ya kwamba nabii ni mtu aliyekuja kufuata sheria au kutahadharisha watu na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal-kitab. Hiyo hakuna shaka. Unubuwa, yani familia kubwa ya manabii na rusul ilianzia kwa nani? Kwa Nuh wa Ibrahim, kwa sababu Ibrahimu ndo panakuja Yaqubu na watoto wake Bani Israili na kina Yusuf na wengineo na Binyamin. Fa arsalahum Allahu wa hum alqimma, wasema alqimma, alqimma yani qimmatul jabal, yani tunaposema qimmatul jabal inaweza kusema nini? Ni kama ndo msingi, ndo mtu akipanda mlima akifika kule juu, mfano kama Kilimanjaro, ile sehemu ambapo kuna barafu, ndo qimmatul jabal, au qimmatul jabal msingi wake au ngao yake au mzizi wake au mwisho wake, maana yake ndo base, ndo msingi. Naam. Kisha
والرسل عليهم الصلاة والسلام هم أعلى طبقات البشر الذين أنعم الله عليهم. قال الله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
naam, kwamba mitume ndio viumbe bora ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivichagua. Hapa panakuja masal
هذه أربعة أصناف.
Naam. Anasema kwamba, unasema wapi? Kauli ya mwisho kwamba ar-rusul alayhi salatu wassalam ndo watu masharifu. Tukisema sharifu, hakuna binadamu anakuaga sharifu, ile ni uongo wa watu. Masharifu wengi wanamalizia visa vya maajabu. Sharifu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na nabii, ndio watu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatukuza, na ndio maana lakini tusiingie kwenye tofauti ya wanazuoni wanasema kwamba ni nani bora baina ya Jibril alayhi salatu wassalam na Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sometimes ni takalifu tu, ni viumbe bora mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndo anajua bora kuliko wengine, haina maana kuingia kwenye mzozo. Kuna baadhi ya masala watu wanaingiaga, lakini ukiangalia kuyajua haya, Jibril ni bora au mtume ni bora, ikusaidie nini katika dini yake? Kwa sababu hakuna amri wala sunna yoyote utakayoifanya baada ya kujua hii sheria, haikupelekee kwenye jambo lolote. Kwa hivyo hawa ndio viumbe bora na wafasi wao ndio bora baina yao. Kiumbe bora sio aliopewa madaraka na mali na cheo duniani. Kiumbe bora ni mtume na wale waliofuata nyayo za mitume. Haya yanayobaki ni mapambo ya dunia, ni ya kupita tu, wala si ya kuhangaisha. Kiumbe bora ni mtume sallallahu alaihi wasallam na wafasi wake ni Isa alayhi salatu wassalam na wafasi wake ni Musa alayhi salatu wassalam na wafasi wake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba wama yuti Allah wa rasula, atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atakuwa na kina nani? Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, huyo atakuwa pamoja na wale Allah aliye wabariki. Hakutaja Karuna hapa, hakutaja Bill Gates wala hakutaja Dewji au Dangote. Wanatajwa alladhina an'ama alaihim minan nabiyyin, katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasiddiqin, na wale waliosadikisha nini? Mitume na vitabu, washuhada, na wale waliokufa wakipigania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, wasalihin, na wale waja wema waliofuata nyayo za wale tuliowatajwa. Salihin, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe katika salihin. Masalihina ni wale wanayofuata nyayo za mitume na masahaba wa mitume na mashuhada wa mitume, kisha wanakuja salihin. Wahasuna ulaika rafiqa. Kwa hivyo anasema hawa watu wanne ndio watu bora. Ukitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu walakin la yu'ti ad-dini ila man ahab. Mwenyezi Mungu anaweza kumpa dunia ampendaye na asiyempendaye. Na Ibrahimu alayhi salatu wassalam alisema Alipoombea watu wa Makka alisema nini? Man amana minhum. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia nini? Wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma atarruhu ila adhabin alim adhim, ila adhabin adhim, thumma atarruhu ila adhabin adhim au alim adhim, ila adhabin nar. Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoombea baraka watu wa Makka, yari precise man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kile Mwenyezi Mungu akasema hii ni dunia. Dunia nampa mjinga, nampa kafiri, nampa muhuni, nampa mcha Mungu, nampa mtu yoyote tu. Dunia wa mapambo haya nampa. Saumatiuhu qalilan, na wao wataonja, kwa sababu maisha ya kaburini ni mengi kuliko maisha ya dunia. Mungu kupa dunia miaka 50 60 ni kitu kidogo. Kaburini utaadhibiwa. Hebu jiulize watu waliokufa wakati wa Adam, bado annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu saa adkhilu ala firaun ashadda al'adhab. Wanapelekwa kwenye moto na wacha Mungu wanapeleka kwenye naimi zao za peponi. Kwa hivyo maisha ya barzakh ya kaburini, mtu anaonja adhabu yake ni miaka mingapi? Wababu zetu waliopewa mali mfano wakatangulia kina Haruna na Kamana na nini, Hamana na Karuna, si walikuwa na mali? Ya laita tungepewa mithlu ma utiya Haruna, kwa sababu anamuona dhu hadhun adhim, ana mali kubwa na kila kitu. Sasa Mungu kukupa miaka 60 ya kuonjaonja hapa duniani, gari nzuri, nyumba nzuri, alafu akajifanya mlevi sana, malaya sana, pumbavu pumbavu, thumma tarruhu ila adhabin alim. Mungu anakupeleka kwenye adhabi nar, anakupeleka huko. Mungu anakupa, hii sio tatizo. Mungu anampa dunia ampendaye na sio mpendaye. Na ndio maana utakuta hata mara nyingi wahuni ndio wanafanikiwa kwenye hii dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, anaona hapa hawana nasib barzakh, hawana nasibu siku ya Kiyama, na ni viumbe vyangu, mwisho wa siku niliviumba, acha niviwape hapa mapambo ya dunia, na iwe ni mtihani kwa wale ambao hawakupewa. Lakini siku Hamana na angamia, wale ambao walikuwa wanatamani hali ya Haruna jana walisema mashaallah, sisi tumeponea bahati wazee, na sisi tungeenda na maji hapa tungeangamia. Naam,
فالنبيون يدخل فيهم الرسل وهم أفضل من الأنبياء، ثم الرسل أفضلهم خمسة هم أولو العزم، ذكروا في القرآن في موضعين، في سورة الأحزاب وفي سورة الشورى. ففي سورة الأحزاب قال الله تعالى: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى.
wa Musa wa Isa.
وفي سورة الشورى قال الله تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين، إلى آخر الآية. فسبحان الله، هذه وصية من الله للأولين والآخرين أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، فهي وصية بإقامة الدين وعدم التفرق في الدين.
Naam, anasema mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio afdal viumbe ambao wanaingia na rusul, wa afdaluhum khamsa ulul azmi min ar-rusul, ambao mnawajua wametajwa ndani ya Qur'an, Surat al-Ahzab, Surat ash-Shura. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatakasa, aliwapa message moja, ulul azmi min ar-rusul, an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Kwa hivyo mtu unapokuwa mtu wa sunna, dalili ya kuwa mtu wa sunna, dalili ya kuwa mwanadini ni kujikinga sana na tofauti. Nadhani hamwezi kunielewa kwa umri wenu wa vijana. Kama kuna kitu kinavunja dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti baina ya watu. Afitnatun naima la'ana Allahu man ayqadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fitina kila kwenye jamii, fasi yoyote fitina ipo, lakini Mungu alani atakaye yamsha. Nataka niwape mfano. Dini ya Uislamu kuna miaka 95 kupanda, na ndio tulikuwa katika hali ya magume, imeshamili 2004 pakaja ikhtilafu. Wale waliopewa kina Sheikh Saleh ambao walikuwa ni mmoja katika watu wanaoandaa semina, wanajua semina zilikuwa na mwamko wa kiasi gani kuhusu kujenga dini ya Uislamu nchini Burundi, kukuza dini ya Uislamu nchini Burundi. Kama sio haya masemina, Mpaka leo tungekuwa tunaambiwa Muislamu ni Muswahili wo mu Buyenzi no mu Bwiza ni mu Kanswahili, lakini kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na fadhila za semina, Uislamu huko Kayanza, Cibitoke, Ngozi, Ruyigi, Cankuzo, Makamba, Matana, Bururi, pako msikiti adhana inatoka. Zile ni fadhila za semina, Sheikh. Vijana Waislamu wa ile mikoa ni watu walikuwa wanatoka kwenye masemina, lakini pamekuja ikhtilafu moja tu ambayo haina maslahi. Swala la qibla limesambua kila kitu, limevunja kila kitu. Wengine ni vijana wadogo hawajui tunaongelea nini, walikuwa wanajivalia bado wanavaa rubeli ile kanga moja, mnakuja kuswali hapa msikitini, hamjui kinachoendelea, mnaona watu wanapigana tu, wanapambana, hamjui wanapambana vitu gani. Na ni kweli nadhani sawa, ni hamjue. Fitina kubwa sana, fitina kubwa sana Sheikh, mambo ya upuuzi. Hawa ni Vatikani, hawa ni Marekani, hawa ni Roma, hawa wanaelekea wapi? Hivi sasa tunaelekea wapi? Mbona wale wale tunaelekea fasi moja leo? Je, Roma imehama? Vatikani imehama? Tukawa tukiambiwa kwamba 19 kwa Sheikh Abu Muadh UTHMAN SALAFI na kwa Sheikh Yusuf Mahmud, hii misikiti miwili inaelekea Vatikani, Roma. Fitina ilianzia hapa, na hapa ndio palikuwa markaz ya semina, markaz ya nadwa, markaz ya mihadhara. Pakaanza kuchomoka umoja, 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 umoja mpaka dini imekufa. Hii pointi muisikie, an aqim ad-dina. Mwenyezi Mungu aruhusia ulul azmi min ar-rusul, simamisheni dini yenu, wala tafarraqu, wala tatafarraqu. Atafarruq ndio imetufikisha jamii yetu ya Kiislamu imesambaratika. Mimi na imani huenda kuna watu walitumiwa bila kujijua, lakini najihisi palikuwa mkono wa nje ya Uislamu katika ile vurugu, kwa sababu spidi ambayo tulikuwa nayo, Sheikh, ingemaliza kila kitu. Lakini semina ya mwisho tuko Kirundo, kundi moja lina mili lina swali na shekhe wao Sheikh Yusuf Mahmud na Sheikh UTHMAN SALAFI, na kundi lingine lina mili sitaji mashekhe wao, haina maana. Ndio semina ya mwisho Sheikh. Nadhani Makamba ilikuwa baada ya hapo au mwisho ni Kirundo. Mwisho ni Kirundo. Naam? Ya. Nakumbuka nilikuwa present. Makamba ilikufa. Kuna kina Sheikh Uthman walipigwa mkasi, hawaruhusiwi kuhubiri. Mtihani Sheikh. Wala tatafarraqu fi. Yaani msofautiane katika dini yetu. Sheikh, mimi natetea umoja katika jamii ya Kiislamu. Nimekubali siku hizi kwenda down na kunyenyekea na kukubaliana na watu vitu ambavyo sikinaike navyo ili umoja upatikane. Na nakwambia kila siku, kama mnataka na wao wawili watatu wanne walioko hapa, tetea umoja na kujikinga na tofauti. Jitahidi usiangalie umri wako kwamba sisi ni wakaka zako, kwamba sisi ni wakubwa zako. Ukiona kuna tofauti naanza kuvuka, izime haraka. Ita mashehe, mimi niko tayari niitishe fatwa yako na ya fulani, naona zinaleta tofauti msikitini. Umoja na usalama na uhai wa dini yetu ni umoja, Sheikh. Yadullahi ma'al jamaa. Tofauti ni kitu kibaya. Uislamu wetu Burundi umepungua kwa sababu ya tofauti zetu, sio kwa sababu tumekosa mali, sio kwa sababu tumekosa elimu. Uislamu ulikuwa na nguvu, tuko na makhriji wa Jamia Islamia 32, leo tuko zaidi ya 100. Tofauti zimekuwa nyingi na Uislamu umekuwa poto poto. Uislamu ulikuwa na nguvu, mashehe wenye kuparticipe kwa hiyo mihadhara hawazidi 5 6, lakini leo tuko zaidi ya 80 60, darasa zinatoka kila siku, lakini Uislamu umepotea. Waliovaa niqabu wamevua, waliovaa jilibabu wamezivua. Zile semina zimefikisha jilibabu na niqabu provinsi zote za Burundi, Sheikh.
Zimefikisha niqabu na jilibabu Bururi Centre. Hivi ukienda unakuta Matana kuna watu wanavaa niqabu, unapita Matana Mumugamba unakutana mwanamke amevaa niqabu. Ni fadhil ya umoja, ni fadhila za umoja, fadhila za nadwa, fadhila za semina. Lakini siku niliona tunaswali swala mbili adhuhuri, kuna jamaa ya kumili na kuna jamaa ya kutomili. Hawa wanatandika hivi, wengine wanageuza hivi. Watu wanaenda makaburini, wanapigana kuchimba kaburi, kaburi imili, kaburi nyooke. Hapa tumevunjwa Sheikh. Sasa mwisho pamekuja twamatul kubra, kwamba watu wanahitaji kuongoza kisiasa siasa, kisheria sheria, kinguvu nguvu. Haya yote ni mambo ambayo yanatuvunja Sheikh. Watu wanaweza kushangaa wakisikia kwamba mimi napinga na napinga, lakini kwa kuwa watu wengi Waislamu hawajui ukweli wa mambo yanayokuwa yanajiri katika COMIBU, baraza la mashehe, ukweli hamjuagi wa maamuma wengi miskini, na baadhi ya maimamu, hata baadhi ya mashehe. Mimi ni katika watu wanapinga kwamba hatupaswi kuwa na kiongozi anayechaguliwa kisiasa. Ilikuwa kauli yangu ya mwanzo na nitakufa nayo. Lakini watu wanaweza kujiuliza, sasa wewe vipi sasa hapo? Maswali ya siasa ni ya huko. Tunapofikia kuchagua kiongozi, inabidi mashehe ndo wanajua ni nani anafaa baina yetu, awe mkubwa awe mdogo, awe na doktora awe na masters awe na elimu nyingi awe na... Sisi ndio tunajua man yaslah liqiyadatina, nani anafaa kutuongoza sisi. Pakisha ingia mkono wa waziri, mbunge, buramatari, komiseri, jenerali, vimekufa. Na hivi ndio vinaleta tofauti, kwa sababu wanasiasa kila siku hawakubaliani. Wanasiasa ni watu waliokubaliana kutokukubaliana, na huko huko kutokukubaliana ndiko kuna maslahi yao. Naam, wanasiasa ni watu ambao walikubaliana kutokukubaliana, kwa sababu kutokukubaliana ndiko kunako maslahi yao. Hii ndio siasa. Kwa sababu mtu anapiga kelele ili wamtie fasi fulani, asipopiga kelele haitowezekana. Akifika na kaa kimya, panakuwa kuna chipukizi wengine wanapinga ili wajulikane kama wapo na ili na wao wawalambishe. Ni maswali ya maslahi tu, hakuna dini, hakuna itikadi. Ndio maana mtu kubadili mgambwe ni kitu kidogo sana. Analala na chama hiki, asubuhi anahama, anavimwaga, anavitoka. Lakini kubadili dini, akienda Adventist mwa hiki chama, anatoka ni Adventist mwa hiki chama, sio vyepesi kubadili dini. Akienda Muislamu ndani ya hiki chama, kesho anahama mchama kingine akiwa Muislamu. Kwa sababu katika imani, katika Uislamu, katika dini kuna itikadi, kuna vitu anavyokubali. Kwenye siasa ni maslahi, maswalih shakhsia, maswalih ya kibinafsi. Na hayo maswalih ya kibinafsi yanashindikizwa na maswalih ya kijamii. Ili mwanasiasa afanikiwe, anawaambia kwamba nawateteeni nyinyi, lakini akifanikiwa, nani alishatafutwa hapo? Kila mtu na familia yake na watoto wake na mambo yanaendelea. Kwa hivyo tutakapomchagua kiongozi katika hizo ngazi, na atakuja na maslahi hayo hayo. Kwa hivyo tujikinge sana. Hii pointi nimechelewa, lakini tuitilie maanani. Tofauti, jitahidini imamu ulioko msikitini kwako, jitahidi, jitahadhari, kinga tofauti ndani ya msikiti wako. Shekhe ulioko kwenye msikiti wako, jitahidi kinga, kwa sababu umoja wenu ni nguvu na mfarakano ni udhaifu. Na haya tunaona katika jamii. Wallahi, nikilinganisha uchumi wa Waislamu kwa sasa ni mkubwa zaidi mnavyotegemea. Vijana wa Kiislamu wana magari mazuri, wana manyumba mazuri, wana biashara kubwa, wako kila sehemu tena, sio Buyenzi, sio Uswahilini tena. Qur'an inasomwa Kiriri, inasomwa Kiyange, inasomwa Rohero, inasomwa Makamba, inasomwa Bujumbura, sio tena Buyenzi. Na ndio maana unaona kwamba bado adhani inaanza kuleta wasiwasi. Mbona zimekuwa nyingi hizi? Kwa sababu adhana zinatoka zaidi mnavyotegemea, lakini umoja hakuna, nguvu hakuna. Semina ilikuwa inanifanya Burundi nzima wajue kuna mtu anaitwa Abu Muadh Salafi.
Na ana capacity ya kiasi gani katika darasa zake na kuathiri katika jamii. Siku zinamfanya Muislamu wa Cankuzo ajue kuna mtu anaitwa Ali Sompwe, ana kipaji gani na ana uwezo gani na ni shekha anaweza kutusaidia nini katika jamii. Baada ya mfarakano, hilo jambo haliwezekani. Mashekhe wa Rumonge ndio wanamjua Bijeje, Cankuzo hawamjui Bijeje. Hawa vijana, mfano leo huyu mfarakano umefanya miaka 10 siko darasani. Kuna vijana walikuwa hamjui Sheikh Abu Muadh Salafi. Ukimwambia naona ni hadithi, labda watakupa picha hii na ile na ile, lakini labda baada ya kukaa wamejua ule Abu Muadh Salafi tulikuwa tunasikia sio huyu, ni mtu mwingine. Kuna watu wanahitaji wajue hivyo kwa Misigaro, wajue hivyo kwa Sheikh Jamali, wajue hivyo kwa Ali Sompwe, kwa Bijeje na mashehe wengine ambao sitajua kuwataja majina tukawamaliza. Lakini huyu mmoja wa kuwakusanya tena pamoja kwa mada moja, kwa makubaliano na mapenzi na huruma wa pamoja. Ilikuwa ikifikia wakati wa swala ni balaa, nani ataswalisha? Pita pita dakika 5. Leo mtu akiingia msikitini atakimwona mwenzake ameingia anakata kona, anaenda msikiti wa kufuata. Subhanallah alazim. Si kwamba tofauti zilikuwepo ndogo ndogo, waliokuwa hapa walikuwa wanajua sometime hata tunarushiana fatwa, mimi Sheikh Yusuf, Sheikh Ali Sompwe, hii inajuzu, hii haijuzu, lakini haikuwa tofauti, haikuwa ikhtilaf, haikuwa kuachana, ilikuwa ni mitizamo tofauti. Lakini tofauti ni kuachanisha baina ya watu wawili, mmoja na hapa fi dunia wal akhirah, mimi siwezi hili. Kuweni makini sana, jikingeni na tofauti. Naam.
وأفضلهم محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم. ولما التقى بهم في الإسراء أمهم في الصلاة. إبراهيم إمام الحنفاء صلى وراء محمد صلى الله عليه وسلم، ومعلوم أنه لا يقدم في الإمامة إلا الأفضل، فالنبي صلى الله عليه وسلم هو أفضل أولي العزم.
Afdal ulil azmi. Naam. Anasema kiumbe, yani mtume bora katika hawa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaweza kujiuliza vipi na yeye ndio wa mwisho? Yarfa lahu man yasha, Mungu anampandisha mtakaye. Mnaweza mkazaliwa watoto 9, tajiri akawa wa mwisho, na watu walianza kutafuta kabla yake, na wako bado uwanjani wanapambana, wanalima, wanauza, wanatengeneza, wanapiga sudire, wanatengeneza, wanapiga nyundo, lakini kijana anakuja anatereza, anawapita tu. Usinungunike, usitie chuki, aka bwana mdogo vipi? Fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bwana mdogo katika manabii, sio kwetu sisi. Ni bwana mdogo wa Musa, ni bwana mdogo wa Isa, wa Ibrahim, lakini ammahum Allahu yuti fadl man yasha. Mimi nilikuwa namwambia mtu maradhi makubwa yanayoharibu Afrika, hasa Burundi, hasa jamii yetu, ni husda na chuki. Na sababu ya umaskini na tofauti na migogoro na mizozo iliyoko katika jamii yetu, source ni moja, ni hikdi na chuki na husda. Kwa nini fulani? Basi kwa nini awe huyu? Subhanallah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwana mdogo wa Musa, wa Isa, wa Idrisa, wa Nuh, amekuwa afdhalu rusul, na alipoenda Isra wal Mi'raj ammahum, alikuwa imamu wao. Hapa tunaingia kwenye masala hasas ambayo labda nyinyi hamjayaona. Qadiyatul imama, tukizungumza tutomaliza au tutatengeneza maadui wengine wapya, kwa sababu mimi hapa nafanya darsa, siko nafasiri kitabu, nafanya darsa la kitabu. Anasema shekhe, wa ma'lum annahu la yuqaddam fi al-imama illa al-afdal. Alitia alif lam iwe maarifa, hatangulie mtu kuwa imamu isipokuwa bora. Bora kivipi? Tunachangia kabila, anaimba sana, kwa sababu dalili ya imama hapa ni kuimba.
Anaghani sana Qur'ani. Twende vizuri. Ukisoma vizuri na ukawa na sauti nzuri na ukaghani nzuri na ukawa faqihi sana lakini kipengele hapa kuna watu toka zamani, na hiyo sheria mimi nilikuwa nilivunja kudiznefu, watu wanajua. Msikiti sio sehemu ya kutoa lifti, na kwa Sheikh Yusuf Mahmudu mnajua, masheikh waliomshalisha mnawajua, masheikh waliowapita wakasalisha mnawajua, sio wenye kughani. Sheikh Salafi hapa, mimi naghani, mimi sina sauti nzuri ya kusoma, najijua, sio hodari wa kisomo cha Qur'an, sio kipaji sikupewa. Ni Sheikh Ali Sombo anaghani, hana kipaji, sio msomaji mzuri wa Qur'an. Tunakwenda vizuri. Wale waliokuwepo na umri, nadhani wewe ulikuwa shahidi. Sheikh Saleh wa shahida shahidu min ahli, ni kweli ni uongo? Watu wenye kuimba walikuwa wanampita shekhe hapa. Sheikh hakuwa anakupitisha kwa kuimba, anakupitisha bil afdhaliya, akiona kwamba wewe ni afdhal, unafaa kupita hapa. Na mimi kudiznefu nitiaga hiyo sheria. Hawa vijana wa kupitapita misikitini wanaomba lifti ya kusalisha, niliwapiga mkasi na nikatengeneza ubaya, lakini nikajua ni sheria. Na uangalie maimamu chipukizi wanayepitaga misikitini, hutowaona swala ya dhuhuri na laasiri. Waomba lifti wote ni magharibi na laisha. Ana la akhsha ahad, la astahi min alhaq, mimi siogope mtu wala siwezi kuficha ukweli. Acheni kutoa mimba, sio nafasi ya lifti. Watu wanashinda kwenye tabia za uhuni uhuni mjini, hawana jina mjini, kisa na maana anaimba, anakuja kupewa mimba, anasalisha watu wameshinda na saumu zao. Kusalishwa na mtu entre parenthèses pako ma point d'interrogation mengi, kisa anaimba, kisa na ghani. Sheikh, ndio maana nakwambia hili darasa ni ulimwengu wa vita. Hapa najua niko natengeneza vita, natengeneza maadui wapya, natengeneza upinzani. Potelea mbali. Alhaqu min rabbikum fala takum minal mumtarin. Hii ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna afdhalia. Imama ni kitu kingine, Sheikh. Kuna watu wameshinda hapa na saumu zao, kuna watu wako na nadhiri zao, wako wa siku 10 labda amenadhiri kufanya ibada na Allah subhanahu wa ta'ala, muongezee jambo lake, kufunga siku 10, anakuja msikitini kufuata baraka ya jamii, anaswalisha na mtu ambaye hana lolote, kisa na maana anaimba, anaghani Qur'an. Mtume hakuwa na ghani wala maswahaba hakuwa ghani. Na mkitaka kujua dalili kubwa, naambieni shekhe mkubwa duniani ambaye anaghani Qur'an, kwa sababu capacity ya shekhe, nguvu za shekhe, nguvu za alim ni kujua masaili dinia, tafsiri, sharh, sio kujirepetea kusikiliza kasete toka asubuhi mpaka ije sauti ya Mishari na Sudaisi na nani na nani. Wale ni watu vilikuja automatically, wana vipaji vyao. Imamu al-Qura Madina ni nani? Ni Hudhaifa. Haghani, hana sauti nzuri, lakini ndio imamu mkuu. Sudaisi ni mtoto mbele yake, akifika anasomeshwa na yeye. Kweli uongo? Huyu ndio anasahihisha hii Qur'ani, mko naye ndio anasaini ya mwisho kwamba Qur'ani ni sahihi au la. Haghani Hudhaifa ukimlinganisha na Qahtani, Mishari, sijui nani, sijui hadith wala haraj, haghani, lakini ndio imamu mkuu. Sudaisi anaimba, Allah amempa hicho kipaji na ni shekhe doktor katika sheria. Sasa mimi naombeni vijana mlioko hapa, mwacheni kuweka nguvu zenu kughanighani sana Qur'ani mkijisi kwamba ndio usta. Hakuna usta katika dini, hakuna uvedete katika dini. Usta ni kuwa na ilmu shar'i na ukawa na sunna kwako wewe na ukazifundisha watu wengine. Iya kughani ghani ghani la. Sasa nawaambieni miamu, kuweni makini sana. Kuna watu misikiti Kanyosha, Cibitoke nini, unakuta mtu mchana hapatikani kabisa, wala mjui jamaa yake na jamaa wa wapi. Magharibi yupo tu, laisha yupo, alfajiri hawaji, wanakuwa wamelala, hawaswali alfajiri jamaa msikitini, hamtowaona. Ni magharibi waonyeshe vipaji vyao. Kuna wengine hata Amerika zimeshapigwa karamu.
Tena salisho nigeuza hii ni Qur'ani. Mtu anapiga mada 16 18. Pakuna wallahi wabillahi watallahi. Pako visomo tunasomewaga sisi wenye kujua tafsiri, unapotea maana. Unatafuta hilo neno linafasiri maana yake nini? Tajwidi na vipengele vyake. Mada ya mwisho ni 6. Sasa mtu anaenda 12 ameshabadili maana, sio adhana hii. Tofautishe visomo na adhana. Ndio maana Sheikh, kama umepewa kipaji kifanye, lakini ufuate ahkamu tajwid, sio uje kutuimbia tu. Mimi sijakataa mtu kuwa na sauti nzuri na ni baraka na Allah, na sina husda kwa hilo, hata mimi natamani ningepewa. Lakini ukipewa hiyo sauti nzuri iambatanishe na ahkam tajwid, sio kughani unaimba mpaka unabadili maana ya Qur'ani al-Karim. Alafu kitu kingine, imama ni kitu kingine Sheikh, acheni kutoa lifti. Mimbari haitolewagi lifti. Kuna watu wanadodeshana kumimbar. Mimbari zimekuwa ni kudoda. Hapa ni sehemu patukufu Sheikh, unabeba swala za watu wote. Na alafu mimi nashangaa, mnajua tulivyokuwa tukikutana hapa, mimi Sheikh Ali Sompo, Sheikh Talib, Sheikh Yusuf Mahmud, saa ya swala kila mtu anakosa nani atatangulia, kila mtu anajitoa lawama. Leo watu wanapigania tena, Albaba anapata lawama kabisa, hakumpitisha, hakupewa hutuba. Hii mimbari sio ya kuchezea Sheikh. Hii mimbari ni message, ndio dini. Kwa hivyo vijana ambao mko mnasoma, acheni kupambania vitu viwili, vipaji vya kufokafoka sana kwenye mimbar na vipaji vya kuimba mqurani, havitokufanya shekhe. Ukipewa hicho kipaji cha kughani mkusoma na kupanda mimbar, sadaqt. Lakini ukipanda hapa uwe na aya na hadithi, sio visa, sio habari za waliokufa na waliorudi na vya kuchekesha na kutia watu woga. Kuna wenyewe wanatisha tisha kila moto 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 moto, wengine pepo pepo pepo. Hapana. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Umma Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwa umma wa katikati. Hii pointi nimeichelewa kwa sababu ni muhimu. Haya mambo ya watu ambao wanakimbizana na kughani sana mqurani, alafu wanapewa lift. Unaghani, una sauti nzuri, we ni imamu ratib, tutaswali nyuma yako. Sio kuna pita pita tu kuomba lift tu, utume message nipo, mnanisikia? Hapana. Njoo tukufanye imamu ratibu hapa, usalise ya dhuhuri, alafu kesho tutakupa lift ya magharibi. Sio kuna tupitia magharibi na laisha tu kila siku. Haya mambo hayapo Sheikh. Nawaambieni hasa nyinyi wasimamizi wa msikiti, kuweni makini kwa hilo. Hutopendwa na wote, hutofurahiwa na wote. Nina imani kuna vitu unielewe, lakini kadiri miaka 10 20 ikifika, upara ukiota kama huyo, utaanza kujua kwamba Sheikh Salaf alivyokuwa anasema ni kweli. Acha tulienda Madina siku moja, tulienda ndege moja siku moja, tulijuana nini, tulicheza mpira Ndahangwa, tulicheza kwa Polo. No, mimbari na heshima yake Sheikh, mimbari na thamani yake. Unabeba swala za watu Sheikh, unabeba mzigo. Hii ni remorki na kokota container. Lazima hozi iwe safi, kichwa kiwe vizuri. Unakokota swala za watu wamefunga hapa. Kuna watu wana kafara zao wako wanafanya, kuja kuwasalisha na mtu hana msimamo, hashikike. La yataqaddamu ila al-afdal. Afdal fi nini? Fi al-fiqh wa fi al-qira wa fi tafsir wa fi ilmu ash-shar'. Kwa sababu hapa kuna maswali yanatokea hapa, mtu anachanganyikiwa hapa. Kumbukeni kwamba hizi ni fasi za wasomi, sio fasi za wazee. Hapa nyuma sio fasi za wazee wakubwa wa kamati, la, ni fasi za wasomi. Ili imamu akipata shida, imamu sunna ni kwamba ukichomwa kisu, ukizimia, ukipata kiharusi, ukipata kizunguzungu, tumbo ikikubana, hadith wala haraj, haja yote ikitokea hapo. Kama alikuwa anasoma Surat al-Baqara uje uendelee, sio tupie kul huwallahu kimtindo mtindo. Sheikh alikuwa ameanza surati Yusuf. Alipochomwa kisa Umar bin Khattab, alikuwa anasoma surati Yusuf, salati al-fajr. Alokuja aliendeleza swala, sio kwamba alipiga ina atoinaka al-kauthar.
Tumalize. Sometimes unaipiga umeshachelewesha watu msikitini mwaka. Ya nataka kusema, na kama alikuwa anasoma hiyo ina atoinaka katika uendelee, yani uwe na capacity kama ya yule aliyoko mbele. Amepiga sometime ameinuka amepiga takbir, mimi nimeshaona anatoka kwenye tahiyat, amesahau kukaa tahiyatu ya katikati, ameisha simama, subhanallah, anateremka. Huyu sio imamu. Huwezi kutoka kwenye faradhi ukaenda kwenye sunna, lakini hajui miskini. Na sisi tukipigwa tunaoromoka tu, sio tunamfuata. Hatuna njia tu kama kondoo kaghani, tukisa kaghani, na sisi tunamfuata. Kweni makini, mtu anaye haki ya kusalisha. Watu walikuwa wanapenda kuvisema wakati wa Sheikh Yusuf, anajisema sijui Mtume Yusuf, sijui Imamu Yusuf. Hapana, palikuwa pakija shekhe ambaye anamuona ni, na mimi nilikuwa napinga hilo jambo. Sasa palikuwa pakija shekhe wa sunna ambaye anamuona anafaa, alikuwa akipita. Sisi tulikuwa tunasalisha hapa, waliokuwa hai mnayajua, na tulikuwa vijana wadogo miaka 22 na 3 na 4 na 5, tunawasalisha wakiwa na 50. Wakiuliza swali wanakupa mic, jibu, kwa kuwa anajua amempa nani. Lakini sio lifti kila mtu aje hapa. Mtu anapiga rudo miezi 6, yuko malikasusa likanini likanini, akikumbuka Swahili wanasikia wanasikia hao magharibi, amedema. Hapana. Akini katika imama pia tumesema afdhalia. Mufti akija hapa na haki ya kusalisha, au mkuu wa baraza la mashekhe, umpende usimpende, umchague usimchague, kisha wekwa huyo ndo anaweza akapita. Lakini afdhalu salati ni imamu ratib katika dini, msikiti wa jamaa. Mtu anaye haki ya kusalisha wa kwanza ni nani? Ni ule imamu ambayo ni rasmi, au wale wa imamu wateule. Wakimpitisha mtu sawa, lakini anapokuwa mufti yeye ndio imamu mkuu, akiingia na priority ya kusalisha misikiti yote ya Burundi. Waliosalia mashehe lazima pewe ruhusa na imamu, ampitishe kwa afdhalia, sio kwa kupendelea. Kama mna msikiti mna imamu ratib 1, 2, 3 wamepangwa, wale ndio maimamu kisheria. Uongo shekhe? Wale ndio imamu ratib, wanaweza kumpitisha mtu asimpitishe. Lakini tukishaona kwamba huyu ni lifti, imamu ratibu apite asalishe. Na imamu ratibi sasa anapigwa msasa. Je, ndo bora katika huyu msikiti? Ndo anaweza? Kuna wakati tunampa mtu kwa kuwa yuko karibu na kamati, yeye ndo yuko jirani. Hapana, hiyo haijatosheleza. Huko jirani tunakuweka kando, siku pakikosa imamu tasalisha, lakini hauko imamu ratib. Imamu ratib anapewa kwa capacity. Afdal fi lmasjid fi lqiraa fi lfiqh, kwa sababu ndani ya hii swala kuna fiqhi, ndani ya hii swala kuna fiqhi humu ndani. Kwa hivyo huwezi kumchukua mtu tu kwa kuwa anajua kusoma Qur'an akawa imamu. Mimi hili nalifananisha watu ambao wanasoma ilmu wanajishughulisha sana na kughani, kuigiza, kufata hutuba za watu. Labda Sheikh Albaba na hutuba nzuri, anaigiza sauti yake kuhutuba, anaigiza kisomo cha Sudaisi mkusoma, anasahau kusoma ilmu sharia na kupata istinbatul ulama. Naifananisha kama wale watu wanaingia dini, anaanza kufocus kujua Kiswahili kabla ya kusoma Qur'an. Mimi iko jua Kiswahili sana bana, basi ananiambia kitu, anaacha Kirundi kama ni Kibembe, anakataa, anajisi kwamba kwa Muislamu mzuri ni kujua Kiswahili. Ni ujinga. Igiswahili nao kihuria ni dini. We focus kumenya dini yawe. Uyimenya mu Kirundi, mu Kibembe, mu Kibangladeshi, potelea mbali. Lakini uone watu wengi wakisilimu ana focus kujua Kiswahili kabla ya Surat al-Fatiha. Ndo wale wanafunzi huko nasoma dini una focus kughani na kutoa hutuba kabla hujajua venye utatoa hapo hapo. Hivi unajua wewe upande mimbar uone mtu anakushinda elimu mbele yako, si aya zote zinaruka. Jiandae vizuri. Naam.
وإبراهيم الخليل عليه السلام يلي مرتبة النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال الله فيه: واتخذ الله إبراهيم خليلا. والذي ابتلاه الله تعالى ببلية لا يصبر عليها إلا أولو العزم.
Naam. Mitume wengi walipewa, kwa nini waliita ulul azmi? Ni kwamba hawa mitume wote walipewa mitihani. Walipigwa msasa.
Afahsibtum an tadkhulu aljanna walamma yadkhulu alladhina
ولما يأتكم ولما يأتكم مثل خلوا من قبل مستهم البأس.
walama abatakum alladhina khalu min qablikum masatum alba'sa wadharra. Yani huwezi kuingia. Afahsibtum, yani mnajisi kwamba dunia na akhera vitakwenda hivi kwa kutereza. Afahsibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Hamwezi kwenda hivi hivi. Ulil azmi, mpaka waite ulil azmi, walipewa mitihani na wakaishinda. Ndio maana waliita ulil azmi. Walipewa ibtila. Ibtila ya Ibrahimu mnaijua, ibtila ya Nuh mnaijua, ibtila ya mitume wengine mnaijua. Kwa hivyo huyu mlango sio mlango mwepesi, lazima upewe mtihani. Na ndio maana Luqman anamwambia mtoto wake, anasema ya bunayya amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Huwezi ukaja hapo unajifanya unasomea walikasusa, unasomea wakughanu, ukasoma na nini, alafu uteleze teleze tu mjini wa kusifu, utapata makombora mpaka utajutia kuzaliwa. Hapa mimi najua ya kwangu yako naruka. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa hadithi akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatta yakuna ar-rasul Allah wa hatta yakuna ar-rasul ahabbu ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hatuamini umoja wenu mpaka mimi niwe bora kwake kuliko mali yake, familia yake, watoto wake na kila kitu na wazazi wake. Umar bin Khattab akasema, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min kulli shay ila min nafsi. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe nakupenda kuliko kila kitu ila nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la ya Umar, hatta akuna ahabba ilaika min nafsik. Sema bado hujawa mwaminifu kamili Umar, mpaka mimi, samahani, mpaka mimi niwe kipenzi, niwe bora kwako kuliko hata nafsi yako. Masahaba imani zao zilikuwa automatically. Akasema, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi. Akasema kwa hakika wewe nakupenda kuliko hata nafsi yangu. Akasema alana ya Umar. Akasema hivi sasa ndio imani imekamilika. Kwa hivyo la yuminu ahadukum hatta takuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi. Hiyo ni hadithi ya kwanza, hadithu littiba. Hatuamini umoja wenu mpaka Mtume anasema la yuminu ahadukum hatta takuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi. Hatuamini umoja wenu mpaka matakwa ya nafsi yake yaende sambamba na yale niliyokuja nayo, Qur'ani na Sunna. Ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a fa idha qara'nahu fattabi'u qur'ana. Hivi ni vitu vinaenda sawa sawa. Wa atiu Allah wa atiu rasula. Hii ni Qur'ani na Sunna. Mtu hawezi kuwa mwaminifu mpaka matakwa ya nafsi yake yaende sambamba na matakwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile alivyokuja navyo. Hai hadithi nyingine anasema kwamba la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hizi ni hadithi muhimu. Umar yeye alisita mwanzo, lakini akamilisha imani. Lakini sisi tuko tayari kupenda mtu anapoamini kwenda kuzimuni kwa ajili ya mali, anaenda kutambikiza, anachinja ng'ombe, wanamchimbia, anachinjia mzimu, shetani. Mpaka Waislamu wanachinjaga, wanachinjia wazimu hapa, kondoo wa rangi moja, kuku wa rangi moja. Kuna watu wanalala wanawanga, kuna watu wanaenda kanisani kuombewa wapate wanawake, wapate wanaume, au wapate visa za Ulaya. Yaani Ulaya tu yenyewe inaweza kumfanya mtu akaritadi hapa. Kuna mtu anaoa naswara au anaolewa na naswara kisa na mani mchumba wa Ulaya. Mtu anaolewa na naswara kabisa, mabinti wa Kiislamu wanaolewa na manaswara kisa na maana ana visa ya kwenda Ulaya. Allah subhanahu wa ta'ala tukingie dini yetu na tukinge na tamaa, kwa sababu nafsi zetu mara nyingi, inna nafsa la amaratun bisu wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu ila ma rahma rabbi.
ما رحم ربي.
Nafsi yote inatamani mabaya, lakini tuwe katika wale watu an-nafsi tusiwe katika amaratun bisu. Nafsi ziko aina tatu. Nafsi al-amaratun bisu, hiyo ni mbaya sana kabisa. Wewe mchongo wa Ulaya ukitaka uritadi. Kuna vijana waliendaga maulaya wakajiita ma Jean Claude Ngendabanyika, kumbe ni kina Shabani Mohamedi. Wakaanza kuingia kanisani kuigiza, kukutana na mzungu anaoa, hivyo ni matari kuswala, wengine wamesharitadi. Wa umu Buyenzi, na wajua kwa majina na nimewalingania. Kuna wengine wanaokopa leo kuonyesha kuwa ni Waislamu wasipoteze viza zao. Nikija hapa najifanya fanya Liislamu, nikienda kule anaenda kununua nguruwe akiwa na asista wa immigration. Ananunua nguruwe, ananunua nyamafu, hawezi kwenda maduka ya Waarabu. Wewe si Naswara na wanavaa misalaba mikubwa. Vijana wa Kiislamu, mmoja nimemwona juzi kusuni. Kaambia wewe kumbe wewe ni kafiri Ulaya, Muislamu hapa. Shekhe kauka bwana, acha kuonania, acha kuona nini? Unasalisha shekhe. Wapo shekhe wa vijana humu humu mjini. Hao ambao wanatupeleka hija hao. Wanatukatiaga tiketi za kwenda hija. Wengine manaswara kule Ulaya. Wanakula nguruwe na nyamafu kisa na maana visa ya Ulaya. Vipi? Hapa haiji. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuijalie kuijua haki na kuifuata, na tujalie kuijua batil na kujiepusha nayo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tutaendelea na darsa lijayo inshallah tukiwa hai.